Hello Pioneer. Leo nataka nionyeshe vitu hapa. Hii ni Japani kama mnavyoona. Payment kwa Pi bado inaendelea, watu wanaendelea kununua vitu. Pi ni project kubwa sana yenye thamani kubwa sana ulimwenguni. Na huu mradi unategemea community waanze kuchukua hatua za utekelezaji kama zifuatazo: kufanya transaction, kuitangaza kwa watu ama jamii, kuisapoti GCV, lakini pia hivyo hivyo kutengeneza mabango, kuisherehesha kwa wafanya biashara. Ndo kama mnavyoona hapa hii picha, wafanya biashara hawa naingia humo unalipa kwa Pi. Angalia tu watu walivyodamshi kwenye hiyo video. Lakini pia usisahau kwenye Pi inatutaka tuwe watu ambao tunaweza kufanya vikao mara kwa mara vya mikakati vya maendeleo, ndo maana ya hii picha ya pili. Kwa hiyo sarafu hii inategemea sana community iwe pamoja, iwe na umoja, iwe na ushirikiano, isaidiane kuweza kutimiza malengo yao. Umeona? Kwa hiyo hivyo hivyo Pi yenyewe hii inataka kabisa kila pioneer aweze kutambua jukumu lake nini afanye. Hiyo ni picha ya pili. Lakini Pi kama Pi, mwanzilishi wake anaitwa Dr. Nicholas na ameweza kufanya mikutano mikubwa mikubwa ya wafanya biashara, ya pioneer, lakini pia ya watu ambao wanasafirisha mizigo, makampuni ya kifedha kama PayPal, benki, wameweza kuweka mambo yote sawa, na sasa katika Pi tuna kampuni zaidi ya 5,000 zimeshajiunga. Zinataka kuendelea na nini na mfumo wa Pi. Hii ni China kama unavyoona, hiyo ni China. Hivyo hivyo kwenye mradi wa Pi unataka kabisa watu wote wawe na lugha moja, tuzungumze lugha moja, tusiwe watu wa kuzungumza lugha tofauti. Kama unavyoona mambo yanaendelea huko, mambo yanaendelea huko kwa wenzetu. Tazama kivumbi, wanakuelezea historia ya Bitcoin mwaka 2009 ilivyoingia, lakini mwaka 2021 Bitcoin iligonga dola 69,000. Hivyo hivyo 2009 wanakuelezea vizuri kabisa, yani ni moja ya kitu ambacho unatakiwa kujifunza.
सपने को ये नहीं बोलती हूँ मैं करना चाहती हूँ, मैं बोलती हूँ मैं करूँगी और मैं करती हूँ।
Jifunze sana kupitia hiki kitu, jifunze sana na wekeza muda wako kuweza kupata maarifa.
जिस दिन आप लोग ये बोलना स्टार्ट कर दिए ना,
Mimi nawashauri sana ndugu zangu pioneer, muwe ni watu ambao mnajitolea.
मैं अपने किसी भी सपने
Angalia hawa ni India. India hawajabaki nyuma kama nilivyowaambia katika video zangu. Hawa wanajitolea sana sana sana. Ukiona mtu hapo amevaa t-shirt, hakuna mtu aliyetoka kule kuja kugawa t-shirt ama tajiri fulani aliyewezesha watu kuvaa t-shirt ama kutengeneza hizo bendera. Ni mahaba mazito kwa Pi Network kuweza kujitolea pioneer wenyewe na kutengeneza t-shirt ama sare inayoendana na nembo ya Pi ama rangi ya Pi pendwa. Lengo haswa ni kuweza kuitangaza ama kuintroduce katika nchi, katika taasisi, katika jamii na sehemu zingine zozote. Kwa hiyo Pi ni mradi ambao unatutaka sisi wenyewe tuweze kujitolea kununua hizo t-shirt kila mmoja na kofia ili tuweze kutengeneza mwonekano wa Pi ama mwonekano wa ujio wa sarafu mpya ulimwenguni. Hawa hapa kama mnavyoona, hii ni Oman support GCV price. Kwa hiyo hawa pia wanasapoti GCV ya dola 314,000. Mkumbuke katika hizi price kuna price ambayo ilipendekezwa na Marekani kabisa ambayo ilikuwa ni dola milioni 3.14. Yeah? Tazama Marekani alivyokuwa na hasira, akapendekeza price ambayo inaendana na uchumi wa wananchi, Pamoja na taifa. Ukumbuke kule kutumia dola 20,000 30,000 kwa siku kwa muda mfupi tu ni kitu cha kawaida. Mtu unaweza ukaingia katika hospital ukatumia dola 30,000 mpaka 40,000 kulingana na tatizo ulilokuwa nalo. Kwa hiyo wao dola 300,000 ni pesa ndogo sana, ndogo mno. Kwa hiyo wao walipendekeza dola laki milioni 3.14 Marekani, lakini hivyo hivyo GCV ya dola 314,000 ilipita kwa sababu ilichaguliwa na watu wengi na wengi wameendelea kuisapoti. Huu mradi unatutaka hivyo tuendelee kusapoti. Kama mnavyoona, hizi ni biashara za magari, watu wanauza magari kwa kutumia Pi, wananunua na kuuza. Umeona? Kwa hiyo hii ni jambo zuri zuri sana. Angalia Pioneer wameweza kununua ndinga zao pale, wameziandika kabisa majina yao na zingine hazijaandikwa majina, wameweka plate number. Yani mambo ni mazuri mno, wenzetu wameshaanza kunufaika huko nje. Kwa hiyo tujitahidi sana hata sisi Afrika, Tanzania na nchi zingine za Afrika Mashariki tuweze kuwa kitu kimoja kuieneza hii injili ya Pi. Kama mnavyoona hapa, huyu ni Dr. Nicholas pamoja na mke wake na kijana kutoka Burundi. Huyu ni kijana kutoka Burundi ambaye naye alikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanapambania huu mradi uweze kukua, lakini baadaye alijitoa huyu jamaa Mwafrika huyu. Baada ya kuona mambo yanakuwa mengi hawezi kupata faida, lakini sasa asharejea huko na walikuwa na kesi ya kuweza kurudi kwamba anataka share katika nini, katika kampuni, lakini Dr. Nicholas naye pia sio mjinga, alimwambia ulijitoa, hatukukutoa, basi endelea kupambana na dhako. Hizo ni nyuzi nyepe nyepe. Angalia tu dola 314,000 inavyoendelea kutrendi. Mtu kachukua pesa yake kaenda kuchapa kutengeneza lebo ama kutengeneza logo kwenye gari yake, logo ya Pi, logo ya Pi. Angalia inavyopendeza. Mchina huyo hana mchezo kabisa. Ndinga hii hapa. Wewe kama unataka ndinga, nunua ndinga hii hapo, ndinga hii hapo nakuletea mbele yako. Tena ndinga moja safi sana. Kipata hiyo basi utakuwa tayari umesha solve matatizo yako ya usafiri. Ngoma hapo unakunywa mafuta, mafuta yakiisha unatumia mfumo wa gesi ya gesi nayo ikiisha, magari haya yana mfumo pia wa umeme, unaweza kutumia mfumo wa umeme, yanakuwa yanajichaji, yanachaji betri, alafu umeme wa betri unaweza kutumika kuendelea na safari yako. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana, uendelee kujionea mambo mengi. Tazama hapa Pi Coin and Bitcoin, namna ushindani unavyokuwa kila siku. Angalia Bitcoin alivyoshiba, ana msuli wa maana, lakini Pi kana ni kijana mdogo mdogo tu. Lakini pamoja na hivyo huyu jamaa aliweza kushindwa kabisa kumtikisa kwa sababu mwamba yuko imara. Pi iko imara. Hii inatuonyesha Pi ina nguvu, ina power ambayo hiyo power iko katika jamii. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani ni vitu tu vya kuweza kujifunza na kuweza kujikubali zaidi.
Let's face this digital age with open eyes.
Tukiangalia hapa, huyu ni Elon Musk anazungumzia ujio wa sarafu mpya.
Let's face this digital age with open eyes. And I will launch it as a smartphone that is supported by the Pi Network.
Hebu msikilize kidogo.
We will collaborate to improve the welfare of mankind in this world. Let's face this digital age with open eyes. Let's face this digital age with open eyes.
Wow.
And I will launch it as a smartphone that is supported by the Pi Network.
Kama ulivyomsikia huyo Elon Musk anazungumza kabisa, anazungumza yuko tayari, hata yeye ameshaliona hilo kuweza kupokea katika kampuni yake ya nini, ya magari, kwa sababu huu mradi ni mpana mno na tayari kasha kuwa listed katika makampuni ya kuweza kupokea pesa.
We will collaborate to improve the welfare of mankind in this world. Let's face this digital age with open eyes. Let's face this digital age with open eyes.
Tazama hapa kama unavyoona ndugu yangu, tazama. Yaani kuna mambo mengine so mpaka uambiwe na watu, lazima uwekeze muda uone nini kitaendelea ama nini kinaendelea. Hii ni Japani, hiyo ni Japani, lakini pia mambo ni mazuri mno, mambo ni mazuri sana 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 sana. Basi mimi naomba niishie hapo, tutakutana tena kwa siku nyingine. Asanteni sana.
Yeah.